Hallelujah. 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 Are you happy to be here? Are you happy to be here? If you are happy, wave your hands.
Kama upo na furaha, unaweza kupunga mkono wako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Clap your hands to the Lord.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen. Nani ambaye amebarikiwa na kipindi cha usifu na kuabudu?
Amen.
Amen. God bless you so much. Mungu akubariki sana.
Amen.
Sema tabibu mkuu.
Tabibu mkuu.
Okay, kwa wale ambao mnajiuliza maswali au leo tumekujaje hivi? Hallelujah.
Amen.
Utaelewa tu tunavyoendelea. Mwambie jirani yako leo kama unaumwa utagundulika ndani.
Leo kama unaumwa utagundulika huko.
Hallelujah.
Amen.
Sijaona kama mtu anafurahi. Ubaya ni kwamba daktari anafurahia mpaka mtu ukizidiwa.
Amen.
Ugonjwa ukizidi pale ndio unafurahi ukimwona daktari. Lakini ukiwa huoni maumivu, huoni shida, ukimwona daktari unaona kero. Hallelujah.
Amen.
Mpigie Bwana makofi. Thank you, Lord Jesus. Kwa wale ambao wako online tutachelewa, wanachelewa kujoin kidogo, tuko na tatizo kidogo la mtandao, lakini watakuwa na sisi hivi karibuni. Na moja sababu tumechelewa, lakini kingine ni Mungu mwenyewe amekusudia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua Biblia yako. Ukiwa umeketi, inua Biblia yako. Sema, hii ni Biblia yangu.
Hii ni Biblia yangu.
Naamini kilichoandikwa humu
Naamini kilichoandikwa humu kutoka kwenye neno la Mungu.
kutoka katika neno la Mungu. Kuna maarifa, kuna maongozi, kuna majibu.
Kuna maarifa, kuna maongozi, kuna majibu.
Napokea neno hilo leo, liwe hai kwenye maisha yangu, lisaidie kwenye madhaifu yangu, lisaidie kwenye shida zangu, katika jina la Yesu Kristo.
Napokea neno hili liwe hai katika maisha yangu, nisaidie katika madhaifu yangu, nisaidie katika shida zangu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen. Now, kwa hiyo sasa tunaenda Kujifunza kitu ambacho Mungu amekusudia ukipata leo.
We're going to learn about what God has purposed for you to receive today.
Haleluya.
Amen.
Na leo niko hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho daktari au tabibu anafanya.
And today I'm here to do what a doctor was supposed to do.
Usiku wote huu nilikuwa naomba kwa ajili yako.
The entire night I was praying for you.
Mwambie jirani yako, baba alikuwa anakuombea.
Tell your neighbor, our Father is praying for you.
Alikukumbuka.
Say he remembered you.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen. So kabla sijaproceed, pigia makofi pastor wakati namruhusu aende akakae. No, usiende nyumbani. Subiri kwanza. Kuna vitu mpaka niliongea alafu ndio twende. Hallelujah.
Amen.
Sema tabibu.
Tabibu.
Nikiona usemi sianze. Mpaka nataka mpaka wote mshike moto.
I want every of you to catch fire.
Dakika hizi usikubali kitu chochote kikutoe hapa.
At this minute, don't accept anything to take you out of here.
Tunaelewana?
Amen.
Huu ni muda wako, akili yako yote iwe hapa.
This is the time for your entire mind to be here.
Hallelujah.
Amen.
Are you here?
Amen.
Weka mkono wako kifuani, moyo wako ulipo, weka mkono moyo ulipo.
Put your hand where your heart is.
Ningekuja na hii sasa, kabla sijaweka kwanza mkono wangu.
Put your hand where your heart is.
Kabla sijaja kujua kwanza kuna shida.
Before I come to check if there's a problem.
Hallelujah.
Amen.
Sio na watu hapa siku ibada inaendelea unaona ni tabibu. Kumbe alikucheki moyo. Umeshapigwa matukio huko. Sukari inafanya hivi. Yaani hiyo mtu sio umepata sukari kwenye chakula. Kumbe ni mambo tu ya maisha unayopitia.
It's just life difficulties you're going through.
Umepitia matukio ambayo yanaathiri mfumo wa kazi wa moyo wako.
You've gone through events whereby they affect the system of your heart.
Na sio mfumo wa moyo ule wa Mungu anaosoma Biblia, naongelea moyo wa nyama huo.
I mean this physical heart.
Moyo unapiga hivi.
Your heart is beating.
Kila mara ukitajiwa lile jambo,
Every time they mention about that thing,
kila mara akimtaja Kevin,
every time they mention the name Kevin,
kila mara akimtaja Frida,
every time they mention the name Frida,
kila mara akimtaja Steven, inawezekana alikudhulumu,
every time they mention the word Steve, it's possible I called you.
inawezekana alikuacha kwenye mazingira mabaya.
It's possible I left you in hard difficulties.
Kwa hiyo sasa sio chakula kimekuongezea sukari wala nini,
It's not but food that is increased here,
lakini jina la Mungu likitajwa, mapigo ya moyo, kwa sababu amekutenda ubaya mwingi.
but what's the name of someone mentioned, the heart beats. Because I've done a lot of evil against you.
Wengine alikuacha, alifariki.
Other people will left you alone and die.
Kwa kila mara likitaja jina, mapigo ya moyo yanabadilika.
So every time the name is mentioned, your heart beats.
Unahitaji tabibu wa kweli.
You need a great physician.
Naona tu baba yake. Nilitegemea hapo amen. Yaani hapo ndio nilitegemea useme amen.
Amen.
Upo hapa kweli?
Are you really here?
Mnajua nikiona hapo hapa leo nasema tusimame tunafunga ibada. Siku moja nitakuja kuwafanyia. Yaani ukiwa hivyo umepoa unasema kitu useme amen, nasema simama tunafunga ibada na kuombea tunaenda nyumbani. You need to say amen.
Amen.
Mtakiwa uitikie. Hallelujah.
You have to respond.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Moyo.
The heart.
Sema moyo.
Say heart.
Unamhitaji tabibu wa kweli.
It needs a great physician.
Wengine umeambiwa wewe ni mtu mbaya, ila kumbe
Other people are told that you're an evil person.
mambo yaliyopitia yakubadilisha.
The things you have gone through have changed you.
Uliishi mazingira ya uhaba sana
You live the situation of lacking
kiasi kwamba
to the point that
umebadilika hata ulivyo.
you have changed even the way you are.
Hallelujah.
Amen.
Msemo mmoja wa Kiingereza unasema,
There's one saying that goes by.
a villain is not born but made. Mtu mbaya hazaliwi,
A villain is not born,
anabadilika akiwa kwenye maisha.
but is changed, is transformed in his life.
Huo ni msemo wa duniani, sio Biblia.
That's the saying.
Kwa hiyo ukikutana na mtu katili, uwe na hakika kuna kitu kilianzisha huo ukatili.
When you meet with an evil person, you should be sure there is something that started that evil.
Ukikutana na mtu ambaye hasamehi,
When you meet with someone who doesn't forgive,
inawezekana toka mdogo aliishi na wazazi ambao walikuwa wanamfanya awe na hiyo tabia.
it's possible you the parents who made him to have that certain character.
Ukikutana na mtu ambaye ana madhaifu na hana shukrani,
You find someone that doesn't give thanksgiving,
wewe una hakika kuna sababu.
you should know that there's a reason.
Sasa hayo yote mpaka awepo tabibu.
Now all of these until they should be a great physician.
Unapoenda kwa daktari, kwa wale ambao hawaelewi tabibu na daktari tofauti,
As you go to a doctor, for those who know the difference between a doctor and physician, a doctor,
daktari ni yule ambaye amepata, tunaongelea elimu,
a person has got a certain kind of education.
Tunamuitaka daktari tukizingatia elimu, amepata degree.
You see, we call a person a doctor because he has a degree in health.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa afya, lakini amesoma kwa kiwango fulani, ndio tunamuita daktari.
So at a certain point you become a doctor.
Lakini tabibu ni yeyote ambaye anahusika kukusaidia afya yako iwe imara,
But a physician is anyone who is involved with helping you to get better health,
awe ana degree au hana, maadamu ana uwezo wa kuleta suluhisho la madhaifu yako ya afya,
whether he has a degree or not. As long as he has the ability to bring a solutions to your weakness, is called a physician.
anaitwa nani? Sijamsikia. Anaitwa nani?
Tabibu.
Anaitwa nani?
Tabibu.
Na you need to know.
Anahitaji kujua.
Unaweza ukaa hapa afu usijue shetani anataka usiwepo hapo.
It's possible you might be here not know that the devil doesn't want you to be here.
Kwa hiyo unatakiwa makini sana ninachokufundisha,
So you have to be very attentive to what I'm teaching.
usidhani ni story.
Don't think it's just a story.
Are you here?
Amen.
Sema tabibu.
Tabibu.
Pigia dokta makofi ya kutabibu anakwenda kukaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if someone is here.
Amen.
Uko hapa.
Amen.
Na ninachokuelekeza wewe unafanya. Kama ni kusoma mfano mfano. Don't sit like this. Kama unaandika andika.
If you're writing, write.
Ndio sababu unakuwa haupo. Kwa hiyo jitahidi husika.
Amen.
Sawa?
Amen.
Make sure to be active.
Sasa nataka nikufundishe hichi kitu kabla sijaanza kukuombea.
I want to teach you this thing before I start praying for you.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanamjua Farao?
How many know Pharaoh?
Amen.
Wangapi wanamjua Sauli?
How many people know Saul?
Unajua wale wote wanasifika kwamba walikuwa na watu wana roho fulani ngumu.
Yes.
You know, all of these people are known by their bad characters.
Lakini hayo yote hayakuanza tu bila chanzo.
But all of these, they didn't begin without a source.
Unaelewa pamoja?
Amen.
Kuna kitu kilianzisha.
There's something that caused it.
Kila kitu kinachokusumbua, kila kitu kinachokutesa kina chanzo.
Everything that's bothering you, everything that's troubling you, it has a reason, a source.
Hata iwe ni tabia, ina sababu, ina chanzo.
Even if it's a character, it has a cause.
Wengine kwa bahati mbaya imeanza sasa hivi nyuma, chanzo chake ni nyuma hata kabla hujazaliwa.
Others by accident. The root cause is even before you are born.
Wangapi wana kabila gani inasifika kwa kupenda nyama? Ni Wachaga? Na Wasukuma. Okay, tuchukue hivyo. Sasa hawa wanaopenda nyama, nyuma kuna chanzo.
Do you know there's a root cause?
Inawezekana kuna watu kadha wa kadha kwenye hiyo kabila
It's possible certain people of this they began.
walianza wakatengeneza hayo mazingira, kwa kila kizazi kinafuata huyo.
They created this kind of So every generation follows the same way.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Are you getting this?
Amen.
Kwa kila kitu kina chanzo.
Everything, it has a root cause.
Sema kila kitu kina chanzo.
So everything has a root cause.
Hakuna kitu kinaanza hivi hivi.
There is nothing just begins out of nowhere.
Kuna kitu kilianzisha.
There's something that started it.
Sasa maana ya tabibu wa kweli
So the meaning of a great physician is that where
ni yule ambaye anaweza kugundua chanzo cha tatizo lako.
you can find out the root cause of your problem.
Yesu anaitwa tabibu mkuu kwa sababu aligundua chanzo, akatibu chanzo.
Jesus is called the great physician because he found out the solution and he gave the solution.
Akatibu nini?
Chanzo.
The root cause, not the results.
Sio matokeo. Tunaenda pamoja?
Amen.
Ndio maana daktari ukija unamwambia nini?
That's where the doctor comes. What do you tell him?
Unamwambia daktari kichwa kinauma.
You tell the doctor, I have a headache.
Hasemi okay, kichwa kinauma, anaanza kushughulika na kichwa. No. Anaanza kufuatilia kimeanza lini.
He starts to find out when did it begin.
Anafuatilia mazingira ili apate chanzo.
He's trying to look for the root cause.
Wengine kichwa kinauma, kumbe chanzo tumbo.
Yes.
Other people have a headache, but the root cause is the stomach.
Wengine mgongo unauma, kumbe chanzo mguu.
Another person may have a backache, but the root cause is the leg.
Kwa akienda kudili na matokeo na tatizo,
And if he deals with the results of the body and leaves along the root cause, you'll be sure that you go back to the hospital.
akaacha chanzo, uwe na hakika utarudi hospitali tena. Kwa kuna mtu hapa anasema, mi shida yangu ni fulani, mi shida yangu ni uongo, labda mfano, si shida yetu kwetu hatufanikiwi, si shida yetu kwetu ni nini?
So there's a person here, my problem is certain something. My problem is, for example, for us we don't succeed. Our problem is this.
Yesu anaitwa tabibu mkuu kwa sababu Kwenye chanzo, kwenye source, chanzo.
Jesus is called the great physician Because you go to the root cause.
Haleluya.
Amen.
Sio kama mtu ananielewa kabisa.
Understanding.
Nani anataka tabibu mkuu afike kwenye chanzo cha tatizo lake?
Go to the root cause.
Wengine wanasema mimi hapa naomba, kumbe tu una hela. Ukipata hela utakosa ni mtu mzuri tu. Ile hela si anasema sina. Kwa hiyo yeye anasema okay, sawa, nimpe kazi. Na nataka kupokea baraka ya ajira kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo chanzo kinaweza kisifanane na tatizo lako.
So the root cause might not be identical to your problem.
Kuna mtu mmoja alisema hivi,
There's one person that say this:
mtoto wangu mimi hana kibali kwa watu.
my child doesn't have favor.
Wakija wageni wakikaa hapo, nikiwapa katoto kangu wanapokezana sekunde zichukua, wameshapokezana na watu hawakai nako.
When visitors come, when I give them my child, they've already passed on my child. They don't sit with my child.
Sijui shida ni nini.
I don't know what's the problem.
Yaani kiumbe mtu alishika tu hivi kikaangalia.
It looks at my child.
Na wewe mshike basi. Na wewe anamshika. Na wewe. Mbona yeye anaweka naye? Wewe mtoto ana nini?
What's wrong with this child?
Kumbe kuna shida.
But there's a problem.
Kuna kibali kile katoto hakana.
There's a certain kind of favor this child doesn't have.
Kwa katakuwa hivyo.
So I'll grow up that way.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't understand.
Uko tayari kusikia ninachotaka kuongea leo?
Are you ready to hear what I have to say today?
Haya ndio mambo unayahitaji.
These are the things you need.
Haya ndio mambo unayahitaji kwenye maisha yako.
These are the things you need in your life
Kutatuliwa chanzo cha yote.
to get a solution of the root of all of it.
Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Now, tuende kwenye Biblia.
Let's go to the Bible.
Sema tabibu mkuu.
So, Great Physician,
Kwanza niongee kauli ambayo unatakiwa uiandike. Shika peni yako kwa wale mnaoandika. Shika peni yako uandike kauli.
take your pen now, write down this statement.
Inawezekana ni kauli ambayo ikashtua wengine kwa sababu ni watu wa dini.
It's possible it might be a difficult statement to understand for those religious people.
Lakini kabla hujashtushwa, tulie nisikilize kwanza, utanielewa.
But before you're short, listen to me first and understand.
Unafahamu kwamba Yesu alipokuja duniani akamwaga damu yake?
Are you aware that Jesus, when he came on earth and poured his blood,
Damu ya Yesu haikumwagika
the blood of Jesus wasn't shed
kwa ajili ya kuponya ugonjwa wako.
in order to heal your sickness?
Andika, damu ya Yesu sio kwa ajili ya kuniponya magonjwa yangu.
Right? The blood of Jesus is not for healing my sicknesses or diseases.
Na najua ukiumwa unasema damu ya Yesu.
I know when you get sick, you say the blood of Jesus.
Na haya masomo yamebebana. Jana nimefundisha matumizi ya damu ya Yesu.
Yesterday I taught about the uses, major uses of the blood of Jesus.
Kwa waliofuatilia wanaelewa ninachokiongea sasa hivi.
For those who watch, they understand what I'm saying now.
Na ukumbuke tunapoongelea tabibu,
I remember as I speak of a physician, you cannot heal someone
huwezi ukamtibu mtu kama elimu yako ya damu ni ndogo.
if your education about blood is little.
Kwa sababu kila kitu, kila ugonjwa, kila tatizo lazima kuna sehemu damu inahusika.
Because everything, every problem, there's somewhere blood is involved.
Yaani matatizo yote yanatokea kwenye damu.
All problems come out of the blood.
Kwa hata suluhu ni damu.
So even the solution is the blood.
Sasa damu ya Yesu sio kwa ajili ya kukuponya magonjwa.
Now the blood of Jesus is not there in order to heal your diseases.
Najua utasema Isaya mtumishi wa Mungu anasema kwa kupigwa kwake, malizia, kwa kupigwa kwake, rudia tena.
I know you say Isaiah says this: sisi tumepona. Sisi tumepona.
Wewe unasema damu ya Yesu ni kwa ajili ya kuniponya.
That's you say the blood of Jesus is there to
Hujamaliza tumepona nini?
You are healed from what?
Mtu anaposema kwa kupigwa kwake tunaruka,
You skip.
ina maana hajasema tunaruka kamba au tunaruka nini, ila amesema kitendo.
What are you skipping? Yes.
Kwa kupona ndio kupo, lakini hajasema ni magonjwa kama malaria,
So the healing is there. But he said diseases like malaria.
hajasema kansa.
He didn't say cancer.
Kwa ule mstari wengi wamechukua moja kwa moja kusema ndio hivyo,
So that verse, many are just taking it as it is.
lakini wapo watu kanisani wameokoka, damu ya Yesu imeshafanya kazi ya kuwakomboa.
But there are those who are in church who are born again. The blood of Jesus already redeemed them.
Sasa wanajiuliza, mbona naumwa kichwa?
And then they ask, they say, why do you got headache?
Mbona sijapona ile tatizo langu?
Why I'm not healed from that problem of mine?
Mbona sijapona kitu fulani kwenye maisha?
Why was healed a certain thing in my life?
Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona.
And the Bible said, by his resurrection, you are healed.
Nani anaelewa hilo swali?
Who understands this question?
Are you getting this?
Nani amewahi kujiuliza hilo swali?
Who has ever asked himself this question?
Kama mbona kuna kitu fulani bado kinanisumbua na amesema kupigwa kwake tunapona. Fungua kitabu cha Isaya
Open the book of Isaiah.
53:5.
The book of Isaiah chapter 53 verse 5. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Ndio. Naomba twende taratibu. Twende taratibu. Jamani, listen, sikiliza.
Amen.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Usiposikiliza maneno ya tabibu, sahau kuhusu uponyaji.
If you won't listen the words of the physician, forget about healing.
Hayo ndio maneno ya tabibu.
This is the word of the physician.
Na daktari anapoongea pale, usipomsikiliza basi.
As the doctor speaks, if you don't listen, it's over.
Kila daktari ni tabibu, lakini sio kila tabibu ni daktari.
Every doctor is a physician, but not every physician is a doctor.
Sasa sikiliza.
Now listen to this.
Maneno anasema, rudia tena mwanzo sana.
Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Alijeruhiwa kwa nini?
Kwa makosa yetu.
Mtu akikujeruhi nini kinatoka? Rudia tena. Mtu akikujeruhi nini kinatoka?
Damu.
Kwa alijeruhiwa damu zikatoka kwa ajili ya nini?
Makosa yetu.
Sio magonjwa.
Hapana.
Makosa.
Yes.
Kuna ugonjwa ambao unaitwa makosa.
Hapana.
Hapana. Twende cha pili.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa. Hiyo yote imehusisha kutoka damu.
Yes.
Yesu alipopigwa. Ni kwa sababu nini alichubuliwa?
Kwa maovu yetu.
Maovu yalifanya damu itoke.
Yes.
Twende ya tatu.
Adhabu ya amani, amani yetu ilikuwa juu yake.
Adhabu ya amani, huo ni moyo. Adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake. Maliza.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
And with his stripes.
Tumepona nini?
What are you
Sio vile alivyoeleza nyuma.
It before. Amen.
Sio kama mtu anaelewa.
Amen.
Sio tumepona malaria.
We're not healed from malaria.
Kama damu ya Yesu imwagike ili upone malaria.
If the blood of Jesus is shed for you to be healed from malaria,
Damu ya Yesu haina thamani.
the blood of Jesus,
Yaani malaria inagharimu damu ya Yesu. Think, hebu jaribu kutafakari.
just try to think.
Yaani kansa.
Cancer.
Mungu aliona ili mtu apone kansa damu yangu imwagike.
For someone to be healed from cancer, I should shed my blood.
Mungu aliona ili upone ukimwi amwage damu yake.
To be healed from HIV, I should shed my blood.
Sio kweli.
It's not true.
Sababu damu ndio kitu cha thamani cha juu ambacho Mungu angeweza kutoa.
Because blood is the most valuable thing God could give.
Hakiwezi kuwa kwa ajili ya gonjwa la mwili wa nyama.
It cannot be for a disease of this flesh.
Tunaenda pamoja.
Are we going?
Wanasema kwa kupigwa kwake tumepona.
So by his stripes we are healed.
Leo nataka nikwambie tumepona nini?
I want to tell you what we are healed from.
Kwa sababu tabibu ni Yesu Kristo.
Because the physician is Jesus Is called the great physician.
Anaitwa tabibu mkuu. Na anajua ni nini ambacho anataka akitibu.
And he knows what he has to be, what needs to be.
Haya magonjwa yote unayofikiria
All these diseases you're thinking about is just results.
ni matokeo. Ni vitu vidogo.
It's just little things.
Havihitaji damu. Yesu amwage damu ili avisolve.
They do not need Jesus to shed his blood for it to solve them.
Kabla Yesu hajamwaga damu, kuna watu walishaponywa magonjwa.
Before Jesus had shed his blood, there were people already healed from diseases.
Tunajua habari za watu.
We know the story of many people.
Tunajua Biblia inatuambia kabisa watu walikufa, Elia akafufua mtu kafa.
The Bible tells us Elijah resurrected someone.
Mtu alikufa, Elia akafufua.
Someone died,
Elisha akafufua mtu.
Elisha resurrected someone.
Sasa unasemaje kama mtu alikufa akafufuliwa na damu ilikuwa haijamwagika bado? Kwa hiyo Yesu aje akasema sasa namwaga damu ili watu wapone magonjwa wasife.
Now,
Haiwezekani.
healed from diseases, it's impossible.
Sasa nisikilize hapa leo unielewe.
Now listen here carefully for you to understand this great physician.
Umuelewe tabibu mkuu. Are you here?
Amen.
Kuna watu naona tayari wameshaanza kusema watu wako wananichanganya. Wangapi wanaenda na mimi wananielewa?
How many are together? We're going together.
Haya, twende sasa.
Let's go.
Hey, karaso.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Luka mtakatifu.
The book of Luke.
Na unaposoma unaenda kwenye kitabu cha Luka. Kuna Marko,
There is book of Mark.
kuna Mathayo na Luka.
There is Matthew and Luke.
Wameongelea habari za tabibu.
They're spoken about the physician.
Lakini Luka peke yake ndio ameelezea vizuri.
But it's only Luke who has explained it well.
Sababu Biblia inatuambia Luka alikuwa ni tabibu.
Because the Bible tells us Luke was a physician.
Kazi yake.
It was his profession.
Petro alikuwa mvuvi wa samaki.
Peter was a fisherman, but Luke was a physician.
Luka alikuwa tabibu.
Nitakuonyesha mstari unaokuambia.
I'll show you the verse that says so.
Walikuwa wanamuelewa Yesu vizuri kwenye eneo hilo.
See, he understood Jesus very well in this area.
Sasa twende.
So let's go.
Umeenda kwenye Luka, lakini msomaji wangu nataka wapitishe mamoja kwenye kitabu cha waone hiyo ninayokuambia. Kwa Kolosai 4:14. Msomaji wangu tukimbia kwa chapchap kabla tujarudi kwenye hiyo Luka.
Wakolosai 4 mstari wa 14.
Ndio.
Biblia inasema, Luka yule tabibu mpendwa.
Unaona? Paulo anamuongelea Luka, anasema Luka yule tabibu mpendwa.
Yes.
Kwa Luka alikuwa tabibu.
So Luke was a physician.
Jamani.
Mstari wa 23. Biblia inasema, akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Ndio. Jiponye nafsi yako.
Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa. Yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Mstari wa 24.
Ndio.
Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Arudia tena mstari wa 23.
Mstari wa 23. Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii,
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia methali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba ametendeka Kapernaumu.
Mambo yote uliyoyafanya wewe Yesu Kapernaumu. Maana Yesu alikuwa akifanya utabibu Kapernaumu.
Yes.
Alikuwa akiponya watu Kapernaumu.
He was healing people at Capernaum.
Kwa hiyo anasema akawaambia, mtaniambia sasa jiponye wewe mwenyewe.
He told them, surely you tell me to heal myself.
Hapo anasema
Yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
yafanye na hapa nyumbani.
And do also here in thy country.
Tumesikia uliyoyafanya yote huko,
We have heard all the things you have done there.
fanya na hapa.
Do them here as well.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa Luka anamuelezea Yesu katika swala la Yesu kuponya watu.
So Luke explains Jesus in the matter of healing people.
Anasema alifanya kitu kinaitwa utabibu.
He said this is something called healing people.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Are you with me?
Amen.
Sijui kama kuna mtu anamuelewa.
Amen.
Sasa tukaangalia huo utabibu kwa sababu ukisoma hapo unaona kama anamaanisha magonjwa alikuwa anawaponya.
You may think that it means healing diseases.
Aliyofanya watu Biblia inasema watu mnaimbaji wa Mungu wanasema kila alipokwenda Yesu alitenda nini? Aliponya wagonjwa, alifanya nini? Na hamna sehemu Yesu alifanya miujiza mingi kama Kapernaumu.
Yes.
Kwa ametoka Kapernaumu kaenda mji wake Nazareti. Wanamwambia fanya na huku kwenu.
Do it here as well.
Sasa anasema nabii akubariki nyumbani.
He said the prophet said Amen.
Tunaenda pamoja? Sasa twende hapo. Let's go there. Tushuke chini kidogo.
Mstari wa 24.
Nenda mstari wa 7 sasa.
Luka sura 4 mstari wa 7.
Nasema wa 5.
Kuanzia mstari wa 5. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika
Luka 5
Luka 5 kuanzia mstari wa 7.
18, 5:18.
5:18. Biblia inasema, na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza,
Na tazama, wakaja watu wakachukua kitandani mtu wa kupooza,
wakataka kumpeleka ndani,
wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake.
na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani
Walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani, ongeza spidi,
kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu,
kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya gari wakampisha, wakamshusha ile. Endelea.
wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia. Mstari wa 19. Hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Ndio.
Naye alipoiona imani yao alimwambia, ee rafiki, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 21. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Mstari wa 22. Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Mstari wa 23. Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba mwanadamu anaye amri dunia ya kusamehe dhambi.
Ndio.
Alimwambia yule mwenye kupooza, nakwambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mstari 25. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu.
Haya. Wote tunaifahamu hizi habari.
Amen.
Wangapi wanafahamu? Wangapi wanaifahamu hii habari? Sikiliza.
Listen.
Yesu anafundisha.
Jesus is teaching.
Yuko na watu wamemzunguka.
He has people surrounding him.
Watu wanakuja na mgonjwa
People came with the someone came with the
aliyepooza. Sema amepooza.
Aliyepooza.
Sema amepooza.
Amepooza.
Watu wangapi wanajua maana ya kupooza?